Tunaenda kujifunza kuhusu makanisa saba. Tumeona hapo awali kwamba lazima tusome kitabu hiki kwa namna ya kihistoria. Heri yake mtu asomaye kitabu hiki na wanaosikiza maneno haya na wanayoyashika, kwa sababu muda umekaribia. Ufunuo 1:3. Muda huu ni kwa muda wote katika historia. Katika historia kukuwa na muda ulio karibu, na hasa kwa wakati wetu. Na alikuwa katika roho katika siku ya Bwana, nami nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya parapanda. Baadaye tukaangalia kuhusu Epanados ile kubwa katika Ufunuo sura ya kwanza, ikituambia kwamba Yesu Kristo ndio msingi wa kitabu chote na Biblia yote, na yeye ndiye yule aliye. Tulitazama jinsi ambavyo katika kitabu cha Mwanzo binadamu aliweza kupoteza uwepo wake karibu na mti wa uzima, na akapotea za uzima na akafukuzwa kutoka mbele za Mungu. Na tukaangalia katika sura ya kwanza jinsi ambavyo kulikuwa kuna urejesho, na tukapata kwamba anapata kupata mti wa uzima na ushindi juu ya kifo na mada iliyofichika, na anachukua njaa ya dunia yote, na hakuna tena kutenganishwa kutoka kwa Mungu. Na baadaye tukaona utangulizi mdogo wa makanisa zile saba, ambapo katika Ufunuo 1:11 makanisa yale saba ni Efeso, Smyrna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia na Laodikia. Na niliwaambia kwamba kila moja iko na maana fulani, na tunakwenda kuziangalia makanisa haya, yani vipindi hivi saba, jinsi ambavyo yameelezwa katika kitabu cha Ufunuo, na yametolewa na yule mtu atembeaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Kwa hivyo tuna wakati ambapo Kristo anahudumu, na anahudumu katika sehemu yake ya kwanza. Kwa hivyo hatuzungumzii mambo ya kieskatolojia, yani mambo ambayo yanafanyika katika siku za mwisho, lakini hapa ni historia kwa jumla. Na yupo katikati ya vinara saba vya dhahabu, yeye aliye kama mwana wa Adamu. Na tuliangalia katika sura ya kwanza kwa ufupi kwamba yale makanisa saba inawakilisha njia ya zamani ya kutuma barua kuanzia Efeso, Smyrna, ikienda Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Na inashangaza kwamba mkondo huu ndivyo waliokuwa natuma barua, na ni njia ile ile ambayo Mungu anavyoyataja. Mungu anashangaza. Andika katika kitabu yote unayoyaona, yaani kuna wakati yanayotukia sasa na yale yatakayotukia baadaye, yaani kwa namna ya siku za usoni. Siri za nyota zile ulizoziona na zile vinara saba vya dhahabu, nyota zile saba ni malaika wa makanisa, yani ni wajumbe wa makanisa yale saba, na vinara saba vinamaanisha makanisa saba. Kwa hivyo kanisa ni njia ambayo Kristo anazungumza na watu wake. Hebu tuende nchi ya Uturuki, Asia ndogo, ambapo tunapata makanisa haya. Ni mji wa Istanbul huu, na hapa utapata misikiti mizuri katika ulimwengu wa sasa. Utapata mabaki ya vita vikubwa kati ya dini, ufalme wa Ottoman, kasri kubwa za wa Ottoman, midaraja pale juu ya Bosporus, ndoa, watu wanaishi huku kama jinsi wanavyoishi mahala pote pale ulimwenguni. Kila mtu anatafuta sehemu katika jua, chini ya jua, kila mtu anatafuta mtu wa kumpenda. Hawa ni wanandoa wawili na wamevaa nguo za rangi za kupendeza. Kuna basi hapa katika moja ya milima saba ya Istanbul pale Constantinople, mji ulio na milima saba. Rumi pia iko na milima saba, na zote mbili zilikuwa ni makao makuu ya dola ya Kirumi. Na msikiti huu wa bluu iliyoko pale Istanbul, jengo kubwa ikiwakilisha dini moja kubwa ulimwenguni. Na tutaweza kuzungumzia mambo haya Jinsi ambavyo tukavyoendelea katika kitabu cha Ufunuo. Hii ni San Sofia, sehemu ya kushangaza, ni makavazi siku hizi, na wakati wa Byzantine ilikuwa ni kanisa la Kikristo. Waislamu walipochukua wakati baada ya Wabizantine wakaibadilisha kuwa msikiti na siku hizi ni makavazi. Inashangaza kwamba katika kanisa hili wana michoro ya Kikristo iliyochorwa ukutani, na Waislamu walipochukua walipata chokaa, na baadaye akaweza kuondolewa, na baada ya muda mrefu ile chokaa imeondoka, na unapoingia ndani ya kanisa hili unaangalia michoro ya Kristo ikionekana, na utaangalia ambayo ni jambo la kiishara kwamba zile vizuizi kati ya dini zimeanza kuondoka na ni kama wanakuwa kitu kimoja, kitu cha kushangaza katika ulimwengu huu wa sasa. Na haya ni mapito ya chini ambapo unaweza fanya ununuzi wako, na ni nchi moja ya kushangaza ambayo ni nchi moja ambayo ni nzuri kutembelea. Kuna chakula kizuri, kuna usasa na ukale, na mji mkuu wa Troy ilikuwepo pale, ilikuwa ni mabaki ya mji huo, na ni mji mabaki ya Troas. Hapa ndipo Paulo alihubiri usiku moja, na alikuwa ni mhubiri wa kuchosha sana. Alizidi kuhubiri tena na tena jinsi ambavyo anavyofanya, kwa sababu yule Eutiko hakuweza kuvumilia, akaweza kulala na akaanguka chini kutoka kwenye dirisha na akavunja shingo lake, na maajabu yakafanyika wakati Paulo alipomwombea na akapona. Na hili ndilo eneo hilo, na ni sehemu ambayo wavuvi hutengeneza nyavu zao. Na hapa ndipo tunapata makanisa yale saba katika eneo hili. Kwa hivyo kila kanisa ambapo Kristo anawakilishwa kama anayetawanya ukweli wake katika ulimwengu, kila moja majina haya yana maana fulani na yana maana ya kinabii na zina sifa fulani katika makanisa haya ambayo yanaelezwa, ambayo inawahusu wao kwa wakati huo na iko na maana ya siku za usoni. Kwa hivyo kanisa hizi zinapongezwa, zinapata pongezi, kitu anachokifanya vema, na inashangaza kwamba kuna kanisa isiyokuwa na pongezi, na tutaweza kuzungumzia baadaye. Baadaye kuna onyo, na onyo hili ni jambo la muhimu kwa sababu inatuambia kuhusu wakati huo. Na ikiwa basi unaonywa na unaulizwa uweze kutubu, je, muda wa majaribio umekwisha ama bado upo? Upo. Kwa sababu ikiwa na nafasi ya kutubu ni kusema kwamba muda wa majaribio haujaisha. Kwa hivyo huwezi chukua unabii huu na kutupa siku za usoni kwa muda ambayo mlango wa marehema umefungwa. Itakuwa ni tatizo sio tu katika maneno tu, bali muundo mzima. Ipo ndani ya chiasm ambaye ipo katika mkono wa kihistoria. Kristo yupo katika eneo takatifu, sio takatifu mno. Ni kusema kwamba ni wakati wa huduma yake ambaye haihusu wakati wa siku za mwisho, lakini unabii huu unaendelea katika muda wote wa Kikristo hadi wakati huo wa mwisho. Kwa hivyo kuna onyo na kuna wosia na baadaye kuna ahadi. Hiyo ndiyo muundo mzima wa barua hizi katika kwa makanisa. Kwa hivyo ya kwanza ni mji wa Efeso, ni mji mkuu siku hizi. Haya ni mabaki ya Efeso na huu ni mtaa mkubwa wa Curete. Hapa ndipo Paulo aliwahi tembea alipohuduma katika mji huu, na mji jina Efeso inamaanisha ya kupendeza, yaani ni kitu kizuri kuwepo ndani pale, kuna kitu kizuri kilikuwa pale. Kwa hivyo ikiwa ni kipindi cha kwanza, kwa sababu inasema kwamba kitu ambacho kilikuwa na kile ambacho kingefuata, yani katika historia hadi muda wa mwisho. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Anataka kuwa na kizazi chote, na ni muda wa kwanza katika Ukristo.
Na ikiwa tutaweza kujifunza mambo haya, tutaweka muda ambayo ni takriban mwaka 100 baada ya Kristo, na tutajifunza nini kilichokuwepo na tuone jinsi ambavyo ilihusu kanisa kwa wakati wa historia. Katika mji wa Efeso kulikuwa na kiti cha Diana, na Diana ndiye alikuwa mama wa miungu. Hapa ndipo Paulo alikuwa na ubishi mkali kuhusu jambo hili, kwa sababu alisema kwamba Yesu ndiye njia pekee, na kukawa na ghasia hii kuu, kwa sababu alisema hapana, anamweka Diana wetu chini, yaani Mungu wetu mke, na hivyo basi wakataka kumwadhibu. Kwa hivyo alikuwa ni mama wa miungu, na kulikuwa kuna hekalu ya Diana ambayo ilijengwa katika mwaka wa 480 kabla ya Kristo. Inashangaza kwamba baraza la Kikristo, baraza la Efeso lilifanyika katika mji huu, mji wa Efeso, na jina mama wa Mungu ikapewa Maria, na kuna mlinganisho wa moja kwa moja. Kwa hivyo kiti cha mama ya miungu na hapa jina ikapewa Maria katika mji huu. Kwa hivyo hivyo ndivyo kanisa lilivyokuwa. Hebu tusome barua Ufunuo 2:1-3. Kwa malaika wa kanisa la Efeso andika hivi: huu ndio ujumbe kutoka kwake yeye ashikaye nyota saba katika mkono wake wa kulia na ambaye hutembea katikati ya vinara saba vya taa vya dhahabu. Tumeweza kujifunza mambo haya. Najua mambo yako yote, najua bidii yako na uvumilivu wako, najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu. Yaani ni sifa hiyo. Kwa hivyo Yesu anawapongeza. Yesu anawaambia kwamba najua mnachokifanya, nafurahia kitu mnachokifanya, na hivyo basi mnaweza kuelewa mema na mabaya, na kwamba umepima wale wanaojisema kuwa mitume. Kwa hivyo katika wakati huu kulikuwa kuna watu waliokuwa wanataka kupotosha na wakawajaribu. Na je, kigezo cha kuwajaribu, cha kujua kama walikuwa upande mzuri ama upande mbaya ilikuwa ni ipi? Ilikuwa neno la Mungu. Hiyo ndio kigezo. Na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa mitume na kumbe sio, walikuwa waongo wakati huo katika kanisa la hapo awali. Na hivyo basi tutaangalia mambo haya. Ukagundua kwamba ni waongo. Je, utajuaje ni waongo? Utatumia kigezo kipi ili wajue ni waongo? Je, jinsi ni hisia? Ama je, kuna jambo lingine ambayo utaizingatia? Labda utumie jambo fulani ya kuzingatia ambaye neno la Mungu. Wewe unayosubiri, umestahimili taabu nyingi kwa ajili ya jina langu, wala hukuvunjika moyo. Ni pongezi zuri kwa ajili ya kanisa lililo Efeso. Walikuwa na tabia nzuri. Lakini kuna onyo. Lakini ninayo hoja moja juu yako, wewe hunipendi tena sasa kama pale awali. Kwa hivyo huo moto wa kwanza ambao kanisa ulikuwa nao, moto ambayo unayohisi wakati ambapo umebadilika, unapokimbia kupeleka ujumbe, walikuwa wamepoa kidogo. Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukayaache madhambi yako na kufanya kama ulivyofanya pale awali. Kwa hivyo kulegeza msimamo kuwa kumeingia, lakini walikuwa wamejua mema na mabaya, walikuwa ni vizuri, walitenda na kufanya kwa ajili ya Mungu, lakini ule moto wao kwa ari ya kwanza ulikuwa umepoa kidogo. La sivyo, naja kwako na kuiondoa kinara chako mahali pake. Kwa hivi hapa kulikuwako ni wakati ambapo ikiwa kanisa halitaishi sawasawa na ukweli ambao walikuwa nao, kwa hivyo Mungu angefanya nini? Angeondoa mshumaa wao na kuwapa wengine. Jambo la muhimu ambalo linafaa tuweze kujua. Kwa hivyo kwa wakati huu ni wakati ambapo ikiwa hautaishi sawasawa na nuru uliyopewa, Mungu huondoa kinara chako na kumpa mwingine. Lakini nakusifu juu ya kitu kimoja. Wewe unayachukia wanayoyatenda. Yaani kuna kitu Mungu anayachukia na anawapongeza kwa jambo hili. Wanayoyatenda Wanikolai kama ninavyoyachukia mimi. Kuna jambo hapa. Kumbuka jambo hili ni la muhimu sana. Mungu anachukia matendo. Je, anawachukia watu? Hapana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Mungu anapenda watu, lakini anachukia mifumo ya ibada ya uongo. Ni lazima tuelewe jambo hili jioni ya leo, kwa sababu tunaenda kuzungumzia mambo makuu. Na sitaki ufikirie kwamba tunazungumza dhidi ya watu. Tunazungumzia mifumo. Je, tunaelewa hili? Ikiwa mfumo hauhubiri ukweli lakini unazungumzia uongo, Mungu basi anachukia mfumo huo. Kweli ama uongo? Anapenda kweli na anachukia uongo. Anapenda watu wote licha ya makosa yao na mapungufu yao. La kabla hata hatujajua kwamba yupo, alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu. Tusisahau hivyo. Kwa hivyo kuna jambo hili kwamba wanachukia matendo ya Wanikolai ambaye Mungu anayachukia pia. Kwa hivyo kanisa la hapo awali walitambua kuchukia matendo ya Wanikolai. Je, walikuwa kina nani hawa Wanikolai? Nikolasi, yani Wanikolai. Yani lilikuwa ni dhehebu la Kinosti lililofundisha kwamba amri za Mungu hazikuhusu mwili wa binadamu, kwa sababu binadamu alikuwa ni roho na mwili. Kwa hivyo alichokifanya katika mwili hakikuhusu mambo ya kiroho. Ni mawazo ya siku hizi pia. Kwa hivyo kitu ambacho Wanikolai waliofundisha wakati huo wanaifundisha sasa. Nicholas ilikuwa ni ibada ya Kiposeidon, mungu wa bahari, yani Wanikolai. Nicholas. Nikolasi, je, umesikia jina hilo siku hizi? Ndiyo, siku hizi. Siku hizi watu huabudu katika madhabahu ya Mtakatifu Nikolasi. Hautampata katika historia. Hebu angalia katika Encyclopedia Britannica, ni jina tu lililokuwepo, labda kutoka katika ibada ya Kiposeidon. Jambo la kushangaza. Yesu Kristo ni Mungu. Yesu Kristo ni Mwokozi. Yesu Kristo ni yeye anayetuokoa. Na tunasherehekea kuzaliwa kwake tarehe ngapi? Tarehe 25 ya Disemba. Biblia inatuambia kwamba wale wachungaji walikuwa nje katika uwanja, kwa hivyo haiwezi kuwa tarehe 25 Disemba. Mungu Zeus alizaliwa tarehe 25 Disemba. Mungu Osiris alizaliwa tarehe 25 ya Disemba. Tunaweza taja tena miungu wa zamani, hasa hasa miungu mikuu waliozaliwa tarehe 25 ya Disemba. Ikiwa basi Krismasi, ambayo inamaanisha misa ya Kristo, ilikuwa ndio siku Kristo alizaliwa, kwa nini basi wanamsherehekea Nicholas katika siku hii? Jambo la kushangaza. Na watoto wanaambiwa kwamba wamuombe nani zawadi? Wanamuomba Nikolasi. Na huentembea katikati ya mbingu kama miungu wa zamani waliotembea katika mbingu katika tarehe 25 Disemba, akitumia gari ambayo ilikuwa inaendeshwa na mbuzi. Kama alikuwa ni mungu wa Kinordic, na unajua tunajua tuna dini ya Kinordic ambayo tumetoka, ambayo sisi ni wa Goths, na hivyo basi ingetembezwa na reindeer. Na hivyo basi angejua mema na mabaya, alikuwa wa milele, angeishi milele. Mwaka na mwaka angekuja kutuambia mtoto gani mzuri na mbaya, na hivyo basi angewapa zawadi na kutoweka katika tarehe 25 Disemba. Na siku hiyo watoto wanasahau kuhusu Yesu na kusema Baba Krismasi. Hiyo ni mzuri ama ni uongo? Kwa hivyo kitu ambacho tunasherehekea ni siku ya Nicholas, na hivyo basi tunawapenda wa Nikolai, lakini kanisa la awali liliwachukia, ilichukia mfumo huo. Wale wanaoshinda nitawapa haki ya kula matunda ya mti wa uzima ulioko ndani ya bustani ya Mungu Ufunuo 2:7. Siku hizi Kristo anabadilishwa na mfumo kwa namna nyingine, lakini ni mbaya kuliko jinsi ambavyo inaonekana. Huu ni mtaa wa Kuret. Hapa ndipo Paulo alipotembea. Hapa kulikuwako na sanamu za watu wakuu wa mji huo, na kila mmoja alikuwa na kichwa pale, na ungekuwa na hela nyingi wangechonga kichwa chako na kukiweka pale, na ungelipa kodi kama jinsi ambavyo unalipia nyumba yako siku hizi. Na hivyo basi ungekosa pesa, na hivyo basi ukakosa kulipa, wangetoa kichwa chako na mtu mwingine kichwa chake kingewekwa pale. Kwa hivyo ungetembea pale, ungeona utukufu wako ikiwa ungelipa kodi. Ni hekalu la Trojan, yani makanisa kama haya yalitiwa wakfu kwa miungu wengi, na mfalme alikuwa ni mfalme wa Kirumi, alikuwa ni Mungu, alikuwa ni Mungu jua aliyezaliwa tena. Na huu ni mji, jengo la mji. Kuna hekalu ya Domitian, hapa walimwabudu mfalme, na hapa kuna nyoka wale wa zamani, na baadaye kanisa ya Kibizantini ikawacha ishara zake pale. Na ikiwa basi ulikuwa unafanya mabomba, ungeangalia mabomba haya yaliyokuwa yalibakia kwa muda mrefu, na ilikuwa ni choo cha umma, na chini pale kulikuwa kuna mto, ili chochote ambacho kinafanyika kinasafirishwa. Mambo hayajabadilika, siku hizi tunatumia mfumo ule ule tu. Na ungeketi pale na ungezungumza na jirani yako kuhusu mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Na hapa kuna hayo mambo ya Scholastica, mungu wa Artemis aliyekuwa na matiti mengi kuwalisha mataifa. Na ulikuwa ni uwanja ambao ghasia lile lilifanyika wakati ambapo wale waashi waliokuwa wanatengeneza sanamu za Diana walipokasirika wakati Paulo alipohubiri Mungu tofauti. Na kisa cha Paulo kinasema kwamba Paulo aliweza kutoroka. Kwa hivyo kanisa hili la awali, kanisa zuri ambayo lilitii njia nzuri, ambayo ilijua mema na mabaya, haikuruhusu upagani kuingia kanisani. Walijua mema na mabaya. Kristo ndiye alikuwa kitovu cha dini yao, na walilegeza msimamo kidogo, lakini walikuwa wema tu. Ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Efeso ilikuwa ni bandari, na siku hizi hamna bandari tena. Inasemekana kwamba bahari imesogea kilomita nyingi, imejazwa kwa mchanga. Katika mwaka wa 800 baada ya Kristo ilikoma kuwa bandari. Jambo la kushangaza kuhusu dhana ile ya mageuzi, na tutaweza kujifunza. Katika Efeso siku ya leo utakuta kwamba Rumi imeweza kujenga jengo hili ambao wanasema kwamba waliona katika njozi kwamba Maria aliweza kuishi hapa kwa sababu Yohana alitoka Efeso na Yesu alisema hebu tazama mama yako, kwa hivyo akamchukua akaishi naye. Lakini imejulikana kwamba ni gushi ya uongo, lakini bila shaka hapa ndipo watu huja kuweza kuabudu katika madhabahu ya Maria. Dini zote huja huku kuabudu Maria, Wakatoliki na baadaye wa Protestanti huja, na pia nchi za Kiislamu huja katika eneo hili. Na hivyo basi kipindi kilichofuata ni Smyrna katika mwaka wa 100 hadi mwaka wa 313, kwa sababu ni wakati wa mateso makali. Na neno mir, kuna neno iko ndani ya neno Smyrna ambayo inamaanisha harufu nzuri, yani harufu ya kafara. Hivyo basi ukienda katika mji kulikuwako na madhabahu ya Mungu Nemesis, na mhudumu wa kwanza alikuwa Polycarp na aliuawa. Na katika mtazamo huyu kuna siku 10 za mateso makali. Biblia inasema chukua siku kwa mwaka. Na je, kulikuwa kuna wakati katika historia ya kanisa ambapo kulikuwa kuna mateso makali kwa miaka 10? Ndio, jibu ni ndio. Kulikuwa kuna mfalme aliyeitwa Diocletian aliyetoa amri kwamba kuwe na mateso ambayo ilikuwa ni makali mno na ikaweza kuisha katika mwaka wa 313. Na kwa hivyo kutoka kwa mwaka wa 303 hadi mwaka 313, Konstantino alipovaa vazi la Kikristo Akifunika mwili wake wa kipagani, na Ukristo ukawa dini rasmi ya taifa. Hivyo basi tusome jinsi ambavyo inasema kuhusu kanisa hili. Kwa malaika wa kanisa la Smyrna andika hivi: huu ndio ujumbe kutoka kwake yeye wa kwanza na wa mwisho, ambaye alikufa na akaishi tena. Najua taabu zako, najua pia umaskini wako. Kwa hivyo alikuwa na wakati mkali, kanisa lilikuwa haraka na mambo yalikuwa mazuri, hadi ambapo dini hii ikawa changamoto kwa dini rasmi ya taifa. Hivyo basi kukawa na mateso. Na unapoenda kinyume na njia za dunia hii, basi mateso. Najua taabu zako, najua pia umaskini wako, ingawaje kwa kweli wewe ni tajiri. Najua kashfa waliozokufanyia wale wanaojiita Wayahudi, waliitwa Wayahudi wa Kristo, waliitwa Wayahudi katika zama hizi, lakini si Wayahudi wa kweli, bali ni kundi lake Shetani. Kwa hivyo kuna makanisa mawili hapa, kuna wale wanaomwakilisha Mungu na mwana wake, na kuna wale ambao wanawakilisha nguvu hizi zingine. Na hivyo basi kanisa hili lina sifa, lina pongezi, lakini hamna onyo hata moja. Usiogope hata kidogo yale ambayo itakulazimu kuteseka. Sikiliza, Ibilisi anataka kuwajaribu kwa kuwatia baadhi yenu gerezani, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Kwa hivyo hapa tuna wakati katika historia inavyosema. Kwa hivyo kuna mateso ya Diocletian iliyofanyika. Muwe waaminifu hata kufa, nami nitawapeni taji ya uzima. Kuna ahadi ya urejeshwaji. Aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Wale wanaoshinda hawataumizwa kwa kifo cha pili. Fundisho kuu hapa ambayo tutaweza kujifunza baadaye. Ufunuo 2:10 hadi 11. Kwa hivyo hapa kuna kanisa lisilokuwa na onyo. Ni kanisa moja kati ya zile saba ambayo haina onyo, inayo sifa, ina pongezi. Ni jambo zuri sana. Lakini je, nini kilichowafanya wawe hivi? Mateso. Unaona kwamba wakati wa mateso uchafu huwekwa kando. Na nini kinachofanyika katika mateso ni kwamba wale ambao wana dini ya nje tu huanguka. Kwa hivyo, kwa sababu inakuwa ni chungu kuzidi kushikilia katika namna hiyo. Kwa hivyo wana salimu amri. Kwa hivyo unapotaka kusimama wakati wa mateso, lazima ushikilie mwamba, lazima ujue unaamini nini na kwa nini unakiamini. Na ndiposa kitabu cha Ufunuo ni kitabu muhimu, kwa sababu inatuambia kwamba kutakuwa na wakati wa mateso ambayo hajawahi kuwepo. Na lazima tuamini kitu ambacho tunakiamini ikiwa tunataka kusimama kwa wakati huo. Kwa hivyo, je, kulikuwa kuna mateso kama hayo? Je, kulikuwa kuna Diocletian? Hebu tuende katika mji wa Palmyra na njia hii za Kirumi ambayo tulivyoona katika fundisho letu la hapo awali. Na unapopita katika mji huu kuna hekalu la Bel pale nyuma na miduara zake pale. Na unapotembea katika mji huu unafika katika kibao hiki ambayo inasema eneo la Diocletian, kamp ya Diocletian. Kwa hivyo huyo mfalme alikusanya watu wote na akafanya mateso yake hapa katika sehemu hii inayoitwa Diocletian Camp. Na hivyo basi mateso haya yakawaondoa wale waliokuja tu kujifurahisha, lakini walioishikilia mwamba waliweza kupongezwa. Kwa hivyo hii ni sehemu ya Diocletian, na Smyrna ya siku ya sasa ni Izmir, na ni eneo nzuri, na haya ndio mabaki ya Smyrna ya zamani. Lakini natuambia kisa cha kupendeza na wakati. Hao ni vijana wanaofurahi katika mji wa Smyrna, jinsi ambavyo wanavyofanya katika maeneo yote duniani. Najua kwamba Mungu anawapenda, na najua kwamba Mungu angependa waweze kujua kweli, jinsi ambavyo anapenda tuweze kujua kweli yote. Lakini ikiwa basi utakuwa na kweli na uisimamie kweli, mambo haya ndio yatafanyika, mateso. Hii ndio Colosseum ambapo walipatwa na mateso, ambapo Nero aliwachoma moto, Akawatumia kama tochi, wakalishwa kwa simba na mateso makali yakafanyika hapa, na watu wakaweza kuharibiwa na kuangamizwa kwa sababu ya chuki ya kidini. Na unajua kwamba tunaishi kwa wakati wa kushangaza katika historia ya binadamu ambayo uadui ya kidini imefikia upeo wa juu. Na suluhisho ya tatizo hili ambalo linaonekana kuwa ni wazi ni kutokuwa na msimamo. Ni chungu kuwa na msimamo mkali. Kwa nini basi tusilegeze misimamo kidogo ili tuweze kuishi pamoja? Jambo hili linaweza kuwa kweli. Sina tatizo na kuwa na dini nyingi duniani, lakini unapokuwa na mateso iliyojengwa ndani yako kwamba unataka kuharibu mtu yeyote ambaye anaamini kinyume na jinsi ambavyo unaamini, tunalo tatizo. Lakini je, ikiwa watasema baadaye tuje pamoja na tujifanye kwamba tunamwabudu Mungu mmoja na baadaye tuwe na amani, amani ya mwisho. Je, tupate amani kwa kulegeza msimamo? Basi kuna tatizo hapa. Kanisa la awali lilijua hili, kwa hivyo kukawa na mateso na wakaweza kuoshwa. Kwa hivyo wakati shetani aliposhindwa kuharibu kanisa kwa mateso, alipomchoma moja na 10 wakaweza kusimama na kuchukua nafasi yao, kwa sababu aliona imani ya watu hawa kwa upendo katika sauti zao na nyimbo midomoni mwao na maombi kwa walio watesa na sio mabomu. Yaani maombi na sio mabomu. Wakafa kwa ajili ya imani yao, wengine walisimama na kuchukua nafasi yao. Ikiwa kwa sababu hiyo haikufanyika, haikuwezekana, je, kwa nini asitumie mbinu ya Balaam? Unaona, Balaam alitaka kuwalaani watu wa Mungu. Balak alitaka waweze kulaaniwa kwa sababu alikuwa tishio kwake. Lakini kila wakati alipojaribu kuwalaani, nini kilifanyika? Alitoa mbaraka. Tatizo kubwa hili, tatizo hili. Hapa kulikuwa na wana wa Israeli na nabii huyu Balaam alipewa pesa nyingi ili atoe laana, lakini hakuweza. Kwa hivyo akafikiria namna fulani, akasema, je, tufanye nini? Ikiwa tutawafanya waweze kutenda dhambi dhidi ya Mungu, kwa hivyo basi ulinzi wa Mungu utaondolewa na tutawapata. Kwa hivyo alisema tujaribu tuwafanye watende dhambi. Kwa hivyo tutafanya hivi, tutatengeneza karamu na tutakuwa na karamu kubwa tukiwa na muziki na tutaabudu miungu mengine, na wasichana wazuri watavaa minisketi zao kwa usiku huu wa leo, na watarusha miguu zao kidogo. Na hivyo ndivyo walivyofanya. Na je, Waisraeli walifanya nini? Walikuwa wametembea katika jangwa na walikuwa na kiu, walitazama jambo hili na kufurahishwa, na wakaweza kulegeza msimamo. Na nini kilifanyika? Janga kubwa likawapata wana wa Israeli. Hebu tuone kama waliweza kulegeza msimamo. Pergamo inamaanisha kuinuliwa, kuinua. Kuinua nini? Kuinua ubinafsi juu ya uungu. Je, hatujasikia siku ya leo kuhusu ubinafsi unapowasha televisheni yako? Je, hujasikia kwamba ati lazima upate nguvu zako ndani yako na kwamba lazima ujibadilishe wewe mwenyewe kutoka ndani, na lazima ufanye mambo haya wewe mwenyewe? Njia mpya ya wokovu. Pergamos, kumuinua binadamu, njia za binadamu juu ya njia ya binadamu za Mungu, na hii ni ibada ya sanamu. Kwa hivyo ilikuwa ni makao makuu ya mkoa wa Asia. Kulikuwa na hekalu ya Zeus, huyu mungu nyoka, yani binadamu akizungumza na nyoka, nyoka aletae uponyaji, ambaye inatumika siku hizi katika dunia ya afya.
Proconsul wa Pergamon alikuwa na upanga ukatao kuwili, na inashangaza kwamba mji huu ndio ulikuwa ni eneo kuu la ibada ya Kibabiloni. Wakati ambapo Wababiloni walipotekwa na Wamedi na Wajemi, wakachukua dini yote ya Kibabiloni, lakini ukuhani ukaweza kuasi dhidi ya Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo wakaweza kufukuzwa na wakaja hapa katika mji huu na wakaweza kujijenga. Kwa hivyo hapa ndipo kulikuwako na ukuhani rasmi wa Babiloni wa zamani. Walichukua mawe ya palladium na mavazi ya Dagon wakaweza kuchukua. Kulikuwako na vazi la samaki na walikuwa na kofia ya samaki aliyekuwa na iliyowakilisha Dagon, yani mungu samaki, na aliitwa Pontifex Maximus, yani ile daraja kati ya mbingu na dunia. Kwa hivyo ungeokolewa kupitia upatanishi wa binadamu na upatanishi wa kanisa licha ile ya Kristo. Kwa hivyo alikuwa ni daraja kati ya mbingu na nchi, na hivyo akiwa na funguo na kofia hii. Kwa hivyo alikuwa na funguo mbili, kifunguo cha mbinguni na cha jehanamu. Na waliitwa Pontiff Kings, yani wafalme wa Pergamos, na wa mwisho alikuwa Attalus wa tatu, na akawa Mkristo. Hapana, baadaye ndio walikuwa Wakristo. Lakini Attalus wa tatu alipogundua kwamba Rumi ingewachukua kwa nguvu, akawapa cheo chake Warumi hao. Kwa hivyo ukienda katika Rumi kwamba hao watu walichukua jina PM, yani Pontifex Maximus, yeye ajengaye daraja. Na hao wafalme wa Kirumi walikuwa ni miungu, kwa hivyo ungewaabudu. Walikuwa ndio waliofungua mbingu kwa ajili yako. Jambo hili linashangaza kwamba nukta hizi PM, herufi PM, hazikuwa tu nyuma ya wafalme wa Kirumi, pia zilikuwa nyuma za majina za mapapa. Ungepata jina PX, Pontifex Maximus. Kwa hivyo jina hili lilishuka katika historia kupitia Warumi na ikafikia makasisi Warumi, na ambayo pia wana funguo mbili ambao wanaziita kwamba ni funguo za Petro, na wana mavazi sawasawa vile, ikiwa na kofia zile zilizowakilisha Dagoni. Je, haya mambo yaliingiaje katika Ukristo? Katika mwaka wa 378 mfalme wa Kikristo Gratian alikataa kuchukua jina hili. Kwa hivyo huyu ni mfalme wa Kirumi aliyesema sitaki cheo hiki. Kwa hivyo ikawa tupu hadi wakati ambapo Damascus, askofu wa Rumi, alipoichukua, ndipo ambapo jina hili lilipoingia katika kanisa Katoliki. Kwa hivyo tunaitumia hadi siku ya leo. Lakini nini kilifanyika Pergamo? Hii ni wakati ambapo kulegeza msimamo kuliingia, na katika Pergamo kuna madhabahu haya makubwa ya Pergamo ambayo ilikuwa ni madhabahu ya miungu, yaani miungu wote. Na kukawa na vita vinaonyeshwa hapa kati ya majeshi ya wema na mabaya. Na Ufunuo 2:12-14 inasema, kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika hivi: huu ndio ujumbe wake yeye aliye na upanga mkali mwenye kuwili. Hili neno la Mungu. Yesu anaandika kuhusu neno la Mungu, na hapa kuna mwingine aliye na upanga, lakini ni upatanishi wa ulimwengu. Najua unakoishi. Anazungumzia kanisa lake. Wanaishi wapi? Kilipo kiti cha shetani. Kwa hivyo ukuhani huu ambaye ni Babeli nyingine, njia nyingine ya kumfikia Mungu ni machukizo ya shetani, kiti cha shetani. Lakini unashikilia jina langu. Lakini kanisa hili iliweza kuishikilia kweli licha ya mambo haya, hukuikana imani yangu kwangu hata siku zile Antipa, shahidi wangu mwaminifu, Alipouawa pale mahali anapoishi shetani. Jambo la mara ya pili naposema mambo haya. Kwa hivyo huyu bwana alikubali kufa licha kuacha imani yake, na alimuita Antipas. Antipas wengine husema kwamba alikuwepo katika historia, wengine wanasema ni huyu ama yule, labda alikuwa pasta wa kanisa hili na alikuwa mwaminifu. Lakini Antipas inaweza kumaanisha anayempinga papa. Kwa hivyo inaweza kuwa kwa namna ya kiroho kwamba huyu bwana ambaye alidai kwamba yeye ndiye anayepatanisha binadamu na Mungu, kwa hivyo ubinadamu ukatoka katika upatanisho kutoka katika Mungu hadi kumfikia binadamu, alikuwa tatizo na watu waliweza kupongezwa kuwa Antipa. Lakini nayo machache dhidi yako, kuna onyo. Baadhi yenu ni wafuasi wa Balaam aliyemfundisha. Hapa hivi kuna tatizo. Aliyemfundisha Balaki kutega wana wa Israeli wale vyakula vilivyotambikiwa sanamu za kufanya uzinzi. Kwa hivyo kuna jambo lilikuwa linaingia katika kanisa. Kwa hivyo kuna watu ambao wanashikilia mafundisho ya Balaam. Tumeweza kujifunza mambo haya. Je, fundisho la Balaam lilikuwa lini? Ilikuwa ni kulegeza msimamo, wafanya watende dhambi, wafanya wazivunje amri za Mungu, na hivyo basi tutawapata. Kwa hivyo hapa kuna kulegeza msimamo kunaingia ndani, ambapo fundisho linafundishwa ambalo litawaongoza watu upotevuni na wataanza kuwatumikia miungu wengine. Na hivyo ndivyo itakapofanyika katika kanisa la Kikristo, na Mungu anaonya kwamba tazameni. Konstantino alifanya hili. Konstantino alisema kwamba tuanishe makanisa, tusikuwe na vita hivi vya mara kwa mara kati ya Ukristo na upagani, hebu tuzioanisho. Kwa hivyo akatoa sarafu ambayo upande mmoja alimtumikia Yesu Kristo na upande mwingine alikuwa na miungu yake ya kipagani. Lakini alikuwa na tatizo. Konstantino alikuwa na tatizo, na unajua tatizo lake lilikuwa ni lipi? Neno la Mungu. Konstantino alikuwa na tatizo na neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linakata kama upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo alifanya nini? Alisema hebu tulegeze msimamo, nitafanya fundisho zima kuhusu jambo hili. Na hivyo akamuita Eusebius aliyekuwa kasisi wake ili andike tena Biblia upya. Na hivyo basi akazitoa nje, nakala 50 zilitengenezwa na ziliandikwa ili kumuondoa Yesu Kristo na awe mdogo kuliko alicho, ili kuwe na ndoa kati ya dini hizi, ili Zoroaster aweze kusimama karibu na Yesu na Zeus asimame karibu na Yesu na Apollo aweze kusimama karibu na Yesu, na wote walingane, na unaweza kuwaabudu wote. Ilikuwa ni nakala ya kiekumene ambayo aliagiza. Kwa hivyo kulegeza msimamo kukaingia ndani, na Yesu akashushwa na kumtii Mungu ukaweza kubadilishwa kwa kumtii mwanadamu. Tatizo, fundisho la Balaam. Vivyo hivyo wako pia miongoni mwenu watu wanaofuata mafundisho wa Nikolai. Mara ya kwanza walichukia mafundisho wa Nikolai, lakini sasa wanashikilia. Basi achana na madhambi yako, la sivyo nitakuja kwako upesi na kupigana na watu hao kwa upanga utokao kinywani. Aliye na sikio na asikie neno ambayo Roho anaambia makanisa. Wale wanaoshinda nitawapa ile mana iliyofichika. Nitawapa pia jiwe jeupe lililoandikwa jina jipya ambalo hakuna mtu analolijua isipokuwa tu wale wanaolipokea. Kulegeza msimamo ni uovu mkuu wa wote, kwa sababu ni ya hila. Ni ya hila sana. Huu ni mji huu mkuu, na watu ambao wanaishi pale siku ya leo. Ni mji wa maendeleo yake sio sana. Kuna ukuta wa ndani na wa nje, kuna hekalu la Dionysus, kuna hekalu ya Trojan, kuna hekalu la Zeus. Hapa kuna kisima cha Kaiser William Ham aliyechukua yote. Kuna Scholastica na Asclepius. Ilikuwa ndio ibada iliyoingia katika Pergamo, kulegeza msimamo. Ningependa kutoa onyo kwamba kulegeza msimamo ama kukubali wema na uovu ukataliwe na Yesu Kristo na ukweli wake uiweze kuwa ya milele katika mioyo yetu. Asanteni.
In our last section,
Katika kipengee kilichopita tulifikia Pergamo, moja kati ya makanisa saba, na tuliona jinsi ambavyo kulegeza msimamo iliingia katika kanisa, lakini watu waliweza kushikilia mafundisho wa Nikolai, lakini hapo awali walikuwa wameyakataa. Hapa kuna uwanja na uwanja wa mji huu, na ni kipindi ambacho kinafuata ni kipindi cha huzuni mno katika historia ya kanisa. Unapokubali kulegeza msimamo, inakuwa kama kansa ndani ya kanisa na ikawa giza kabisa. Kwa hivyo kipindi ambacho kinafuata kinaitwa Thyatira, mwaka wa 538 hadi 1517. Ina maana nyingi. Kwa mfano, harufu nzuri inamaanisha pia kafara ya toba, na pia wengine wanasema kwamba inamaanisha mafundisho ya shetani. Kwa hivyo baada ya kulegeza msimamo, na tuliona kwamba walitumia mbinu ile ya Balaam, Wanikolai wakakubalika tena, lakini kanisa la hapo awali liwakataa na kukataa mafundisho yao. Hapa tuna wakati wa giza. 538 amri ya Justinian ilitoka na kumfanya askofu wa Roma kuwa mrekebishaji wa wakosaji. Kwa hivyo neno halikuwa tena kitu ambacho kingeamua mabaya kutoka kwa mazuri, lakini binadamu alichukua sehemu ya kuamua nini cha kuamini. Na hili ni tatizo kubwa. Ikiwa Mungu basi alituumba viumbe huru na kwamba tutaweza kusimama mbele yake kama watu ili tutoe hesabu kwa kile ambacho tumekifanya na kuamini, kwa nini je tunaweza sema kwamba yeye ndiye aliamua kwa niaba yetu? Hapana. Nini kilifanyika wakati wa Adamu na Hawa walipotenda dhambi? Nini cha kwanza walichokifanya? Walimlaumu mtu mwingine. Mungu alipomuuliza Adamu, umefanya nini? Adamu alisema nini? Akasema, mwanamke uliyenipa ndio tatizo. Na alipomuuliza mwanamke alisema nini? Ni joka huyu ndiye aliyenidanganya. Unakumbuka? Kwa hivyo tunapoingia katika kulaumiana, kulaumu mtu mwingine, unajua tunaishi katika jamii ambayo imejaa lawama, kwamba hakuna mtu yeyote aliye na tatizo katika ulimwengu huu. Hakuna mtoto aliye na tatizo katika ulimwengu huu. Matatizo yangu ni kwa sababu ya wazazi. Je, umewahi sikia hili? Kwamba baba yangu alikuwa ananisumbua, mama yangu alifanya hivi, kwa sababu hiyo ndio chanzo cha matatizo yangu. Kwamba mtu mwingine ndio tatizo, kwamba baba uliyenipa ndio tatizo. Wakati mwingine ni kweli baba huwa tatizo, lakini mwenendo katika ulimwengu huu tunalaumiana. Kwa hivyo hapa akawa mrekebishaji wa wakosaji. Huyu ni mtu ambaye angeamua utakachokiamini, na ikiwa utafanya jinsi alivyokukwambia, je, ungepatwa na nini? Kuuawa. Mwisho wako huo. Kwa hivyo ikawa wakati ambapo binadamu akawa kigezo kwa ajili ya wengine wote. Inaitwa zama za giza. Unapoikataa nuru na ukawa wewe ndio nuru, basi hapo tuna giza kabisa. Ikiwa mwana wa Mungu sio mwanga wa ulimwengu na mtu mwingine akawa mwanga wa ulimwengu, basi unayo giza. Hakuna njia nyingine. Kwa hivyo Holzhauser aliyekuwa Mkatoliki mwanatheolojia anasema kwamba ni kanisa zama za kati, na katika mji huo kulikuwako na hekalu la Apollo, mungu jua, na kulikuwako na madhabahu ya mungu mke. Kanisa ya zama za kati alikuwa na Mungu, na walimfanya mwanamke kuwa mungu.
Tutazungumzia mambo haya baadaye. Kulikuwa kuna kiwanda cha nguo katika mji huu, na pale waliweza kutengeneza rangi nyekundu kutoka katika mizizi zilizoitwa mada. Rangi hizi ni rangi za kanisa la zama za kati. Na rangi hizi zina maana fulani. Zambarau inawakilisha ufalme, nyekundu inawakilisha kafara. Kwa hivyo walichukua ufalme na kafara ambayo ni za Yesu Kristo. Walijiweka katika kiwango cha kusamehe dhambi. Wao ndio wanasema njoo kwangu nami nitakupa pumziko. Wanasema kwamba njoo kwangu ukiri dhambi zangu nami nitakusamehe. Lakini Yesu anasema mimi ni njia, kweli na maisha. Tubu dhambi kwa Mungu. Kwa hivyo hapa kulikuwa kuna tatizo linaloingia katika kisa hiki, jinsi ambavyo kinavyojitokeza. Kuna Yezebeli. Unapoenda katika Agano la Kale, Yezebeli alikuwa kutoka Foenisia aliyemuoa Ahab Muisraeli, na akawaongoza Wanaisraeli kwenye ibada ya jua. Utasoma hiyo katika Wafalme wa Kwanza 18:4 na Wafalme wa Pili 9:22. Yezebeli aliongoza watu wa Mungu kwenda katika ibada za Baal. Na katika wakati huo, ikiwa utasoma historia, kulikuwa kuna makasisi wa Baal, makuhani wale, na kulikuwa kuna makuhani wa Ashtoret. Na Ashtoret alikuwa ni mungu mke aliyeabudiwa. Kwa hivyo kulikuwa na mungu mume na mungu mke. Jambo la kushangaza. Na ungemwabudu yeyote. Na kulikuwa na makuhani wa mmoja na makuhani wa mwingine. Na kanisa la zama za kati zilifanya hivyo. Kulikuwa kuna makasisi waliotiwa wakfu kwa ajili ya Maria. Na kulikuwa kuna ukasisi fulani uliotiwa wakfu kwa mungu mume. Jambo la kushangaza. Yako yote, najua upendo wako, imani yako, utumishi wako. Kumbuka kwamba barua hii inaandikwa kwa kanisa la Mungu inayoishi katika mandhari hayo, na wakati fulani ikikunywa kutoka katika kisima hicho. Jambo la huzuni. Na uvumilivu wako, wewe unafanya vizuri zaidi sasa kuliko pale awali. Kwa hivyo hapa kuna mambo ya matendo. Hebu usipate hili kwa njia mbaya. Hakuna tatizo na matendo, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Lakini ikiwa matendo inachukua sehemu ya imani, basi imani yako imekufa. Kwa hivyo kanisa hili ambalo liliweza kuhamisha msisitizo kutoka kwa imani kwenda kwa matendo. Lakini na hoja moja juu yako, wewe unamvumilia yule mwanamke, yani unamkubali yule mwanamke Yezebeli. Kulikuwa kuna Yezebeli wakati huo, wanasema hivyo kwamba kulikuweko na mwanamke aliyekuwa anaongoza kiwanda kile cha nguo, aliyetengeneza nguo zile za zambarau na nyekundu. Lakini Biblia inatumia kitu ambacho kilikuwepo na kukitumia katika siku za usoni, na inaiweka katika uasi huu mkubwa ambaye ilifanyika wakati Ahabu aliyekuwa mfalme wa Israeli alipomuoa Yezebeli. Kwa maneno mengine ni kwamba akaingia katika uhusiano na upagani. Na hapa kuna mfalme anayooanisha upagani. Kwa hivyo kanisa la Mungu linakubali upagani na ikaweza kujichanganya katika nafsi zake. Kwa hivyo wanamkubali huyu mwanamke, wanamkubali Yezebeli anayejiita nabii wa Mungu. Kutoa unabii inamaanisha kuhubiri na pia inamaanisha kupokea maono, na lazima tupate katika muktadha nini kinafanyika. Kwa hivyo hapa wanafundisha, yeye huwafundisha na kuwapotosha watumishi wangu wafanye uzinzi, kutokuwa waaminifu kwa Mungu na kutumikia miungu mingine, na kula vyakula vilivyotambikiwa sanamu. Mambo haya yanakuwa mazito sasa. Ibada ya sanamu, kula na kunywa ni sehemu ya ibada ya sanamu.
Kwa hivyo Mungu aliweza kuwaonya watu wake wasikule vyakula vilivyotolewa kwa ajili ya sanamu, na hapa kulikuwa kuna ibada ya sanamu. Jambo la kushangaza kwamba Mungu wa kipagani, kwa mfano Bacchus, Zeus na Osiris, waliabudiwa kwa mikate ya miduara ikiwakilisha mili yao hakika. Je, iliingia katika mfumo wa kanisa kwa wakati huo? Ndiyo. Nimempa muda wa kutubu dhambi zake. Mungu alimpa wakati, muda mrefu kutubu. Lakini kisa cha huzuni ni kwamba lakini hataki kuachana na uzinzi wake. Sikiliza sasa, nitamtupa kitandani ambapo yeye pamoja na wote waliofanya uzinzi naye watapatwa na mateso makali. Hawatatubu hawa. Kwa hivyo mfumo huu hautabadilika, itabakia. Kwa hivyo Mungu lazima atachukua mwanga huu na kuwapa wengine, kwa sababu mfumo huu hautatubu. Ina tatizo kubwa. Tena nitawaua wafuasi wake. Kwa hivyo kutokana na mfumo huu kutakuwa na watoto ambao wataasi kama jinsi alivyo, ili makanisa yote yatambue kwamba mimi ndiye ninayechunguza mioyo na fikra za watu, na nitawapa kila mtu sawasawa na kazi zake. Kwa hivyo ikiwa matendo ndiyo kigezo, basi nitakuhukumu kwa matendo. Ikiwa utaongoza watu kwa ibada ya sanamu, nitakuhukumu kwa hilo. Lakini nyinyi wengine mlioko huko, nyinyi mlioko Thuatira ambao hamfuati mafundisho yake, sio kila mtu aliyemfuata, kukawa na mgawanyiko kanisani, na ambao hamjajifunza kile wanachokiita siri ya shetani. Kuna jambo kubwa hapa. Kujua siri za shetani ni kwamba lazima ufundwe katika usiri wa uchawi. Jambo wazi hili. Kuna watu siku hizi ambao wanasema kwamba wanajua siri za umizimu, na lazima tuweze kugundua siri hizi za uchawi ziko wapi siku ya leo, na tutaweza kujifunza katika hotuba zinazokuja. Na hapa ipo katika kanisa gani? Katika kanisa ya zama za kati wanajua siri za shetani. Jambo la kutisha mno. Lazima tujifunze jambo hili. Na waambieni kwamba sitawapeni mzigo mwingine. Kwa hivyo kuna watu wanaopinga kulegeza msimamo huu, wanaopinga mafundisho ya ndani, siri hizi za uchawi. Lazima mzingatie yale mlio nayo sasa mpaka nitakapokuja. Hapa tunasikia kuja kwa Kristo. Kwa hivyo hapa tumetoka kwa wakati ambapo kanisa ilijua kweli, ikaweza kukubali, ikafika wakati wa mateso makali na kanisa ikaweza kusafishwa, kanisa la Smyrna, Mir, na tukafikia wakati wa kulegeza msimamo, Pergamos, ambapo ukweli na uongo ukachanganywa, hadi tukafikia wakati ambapo binadamu akajiinua kama kigezo cha kuamua nini kizuri na nini kibaya, na ikawa dini kwa ajili ya watu kuliko neno la Mungu. Na tukaingia wakati wa uchawi kabisa. Wanaoshinda na wale watakaozingatia mpaka mwisho kutenda ninayotaka, nitawapa mamlaka juu ya mataifa. Kwa hivyo hapa kuna nguzo ya Justinian, hapa unaiona hapa juu, ikiweza kukumbuka amri kwamba binadamu anaweza kukuamulia nini kizuri na nini kibaya, na ataweza kukuadhibu hata kifo. Wakaleta nguzo za Kimisri, ishara za kifalik zikimwakilisha Osiris. Ni upagani mkuu. Utayapata hasa hasa pale Rumi, bila shaka. Katikati ya Vatican utapata nguzo hii kubwa ya yule Thutmose wa tatu, yule farao huwa kutoka.
Taji mara tatu iliyotoka kwa Wamedi na Wajemi ikiwakilisha Mungu wa mbinguni, duniani na kuzimu. Ni jambo kubwa hili. Kupewa ufalme wa mbinguni, duniani na kuzimu ni kuchukua sehemu ya mtu mwingine. Hivyo basi tunataka urejesho. Kanisa ya zama za kati ikawa giza, ilijulikana kama zama za giza. Kwa hivyo kipindi ambacho kinafuata ni Sardis, AD 1517 hadi 1798, kurejeshwa. Tutaweza kujifunza mambo haya, kwa nini wakati huo ni wa muhimu kwetu. Uamsho, kinachobaki. Sardis humaanisha matengenezo, kwamba Mungu ana mambo haya katika mkondo huu. Mji huu ulikuwa na ulinzi thabiti, ulichukuliwa mara mbili bila upinzani. Wa kwanza ni Koreshi, mfalme wa Wamedi na Mwajemi, na wa pili alikuwa Antiochus, mfalme wa Wagiriki. Hebu tusome kuhusu matengenezo haya. 3:1 Ufunuo. Kwa malaika wa kanisa la Sardi andika hivi: huu ndio ujumbe kutoka kwa yeye aliye na roho saba za Mungu na nyota saba, yaani wafundishaji mkononi mwake, na yajua mambo yako yote, najua unajulikana kuwa na uhai. Hapa kulikuwa kuna maisha mapya kanisani. Kuna jambo lilikuwa limegunduliwa, ibada ya sanamu ilikuwa imetoka, na maisha haya hayakuwa kamili, kulikuwa kuna kifo ndani. Amka, imarisha chochote chema kilichokubakia, ambaye hapo tayari kufa. Ni ushuhuda wa huzuni. Kwa hivyo hapo kulikuwa kuna uzima unaingia, na kuna mambo ambayo yalikuwa yanafaa yarejeshwe yaliyokuwa yamekufa na ya lazima yangewishwa tena, lakini sasa yalikuwa tayari kufa. Mafundisho hayo. Maana mpaka sasa sijaona matendo yako kuwa ni makamilifu mbele ya Mungu. Ni kusema kwamba matengenezo, licha ya kwamba ilikuwa na maisha mapya katika mafundisho ya Kristo, haikuwa na matendo makamilifu, hayakuwa jumla. Kuna mambo yalikuwa yamebakia. Inashangaza kwamba katika mkutano wa Trent kulikuwa kuna jambo kuu, na tutaweza kujifunza jambo hiyo baadaye katika hotuba zetu. Kulikuwa kuna jambo kuu ambalo lilikuwa sola scriptura, yaani Biblia na Biblia peke yake kama kigezo. Rumi ilisema hapana, Biblia na tamaduni. Na tamaduni ndio muktadha ule ambayo neno lazima lifundishwe. Kwa hivyo tamaduni, binadamu ndiye anayeshinda na kuongoza mambo ya Biblia. Hiyo ndilikuwa ndio sehemu ya Rumi, na binadamu ndiye aliyeamua jinsi inaweza kusomwa. Kwa hivyo kanisa ingeamua nini kibaya na nini kizuri. Wana matengenezo walisema hapana, sola scriptura, sola gratia, kuokolewa kwa neema peke yake, kuokolewa na Yesu Kristo, na neno ndicho kigezo ambacho tunafaa kuishi. Hiyo ndilikuwa jambo. Nani aliyeshinda katika baraza hili la Trent? Swali zuri. Rumi ilishinda. Wana matengenezo walipoteza katika baraza la Trent. Jambo la huzuni. Nitawaonyesha katika mafundisho yajayo. Wana matengenezo walipoteza. Kulikuwa kuna mgawanyiko. Mgawanyiko ulitokea, lakini wana matengenezo walipoteza. Walikuwa na nafasi nzuri katika historia ya dunia kumaliza kazi na kushinda, lakini walipoteza. Kwa nini? Kwa sababu Rumi ingeweza kuthibitisha kwamba tamaduni zao zinaipita neno. Wana matengenezo hawakuwa wakifanya kitu walichokuwa wanafundisha. Wana matengenezo walisema sola scriptura, neno na neno peke yake, na kanisa ikauliza, je, mnafundisha mafundisho yote? Kwa nini mnafuata Rumi kwa mambo fulani na kuacha Biblia? Kwa nini mnaweka mambo haya Kando. Kardinali mmoja alitoa hotuba, nitawaambia mambo haya, na akawaambia kwamba kwa nini mnakubali tamaduni zetu juu ya neno? Nyinyi ni waasi tu, mnaenda kinyume na maneno yenu, nyinyi hammaanishi chochote. Na wana matengenezo wakapoteza katika jambo hili. Hawakuwa wakamilifu mbele za Mungu. Jambo la huzuni. Kumbuka yale uliyopokea na kuyashika na kutubu. Ikiwa basi hautatazama, nitakuja kwako kama mwizi, na hautajua wakati gani nitakapokuja juu yake. Kisa cha huzuni. Ukikataa mwanga hautaweza kugundua wakati ambapo unapoishi ndani. Na kuja kwa Kristo itakuja ghafla. Lakini unayo majina machache katika Sardi ambayo hawajachafua mavazi yao. Kwa hivyo mambo yote hayatakuwa yamekwisha. Wana matengenezo walikuwa ni chombo kuu, lakini haikumaliza kazi. Hawakufika mwisho. Kazi haikumalizika mbele za Mungu. Na watatembea pamoja nami kwa mavazi meupe. Walikuwa kina nani? Je, walikuwa John Hus ama Tyndale ama Wycliffe ama Martin Luther ama wale wana matengenezo wakubwa? Wanastahili, walisimama kwa sababu ya ukweli. Wale wanaoshinda watavikwa mavazi meupe kama hao, nami sitayafuta majina yao kutoka katika kitabu cha uzima, tena nitawakiri kwamba ni wangu mbele ya Baba yangu na malaika wake. Jambo kubwa hili. Hasemi kwamba nitaandika majina yao katika kitabu cha uzima, inasema kwamba sitafuta majina yao kutoka katika kitabu cha uzima. Jambo kubwa hili. Inakuambia nini kuhusu Mungu? Je, Mungu anataka watu wangapi waokolewe? Anahitaji kila mtu. Je, unajua kwamba kila mtu aliyezaliwa ameandikwa katika kitabu cha uzima, na kwamba uchaguzi wake ndio unaamua kama atabakia pale ama aondoke? Kisa cha huzuni. Hapa ni mji wa Sardi jinsi ilivyoonekana. Haya ni mabaki yake. Huyu ni mwanamke Muislamu aliyeambatana pamoja nasi katika safari hii. Kisa chake ni cha kushangaza kwamba alikubali Ukristo na hivyo basi akakimbia kwa ajili ya uzima wake. Hapa kuna kanisa hii ya Kibizantini, kuna shamba ndani, kuna sinagogi ya zamani ambayo imeweza kufunguliwa hapa na kuweza kuoshwa. Hapa labda Paulo alifundisha hapa, na labda Paulo alikuwa katika sinagogi hii pale Sardi. Ikiwa tutaingia katika historia, ni mji wa Prague na siku hizi ni mji wa viwanda, lakini mji wa zamani ni nzuri zaidi. Ni moja ya miji mizuri ya zamani ya Europa. Inafurahisha sana. Hapa ndipo John Hus alipohubiri. Makumbusho yake hapa mbele ya majumba haya. Na hapa kuna wimbo ambao waliimba. Siwezi soma vizuri, ni lugha ya Wachek, lakini wimbo huu ni kinyume, ni inapinga mfalme wa Babiloni. Hawa wa Hus, yani John Hus alihubiri dhidi ya mfalme wa Babiloni, na alihubiri kwamba mfalme huyu wa Babiloni alikuwa anachukua sehemu ya Yesu Kristo, na Hus akaweza kutangazwa mzushi na akahukumiwa kifo kwa kuchomwa moto. Lakini wako wachache huko Sardi ambao hawajachafua mavazi yao. Hao wanastahili kutembea pamoja nami wakiwa wamevaa mavazi meupe. Huu ni daraja, na hapa walikuwa wana waangika watu wale wa Hus waliokataa mafundisho ya Rumi na wakakubali mafundisho. Kwa hivyo wangekamatwa, wangekatwa vipande na wangeangikwa huku ili watu waweze kutazama. Hapa ungepata mili, maiti, mikono ikiwa inaangikwa pale, kwa sababu walikuwa wanataka kukumbusha watu kwamba usiende kinyume na mafundisho ya kanisa ya zama hizo. Unapovuka daraja hilo utapata wapagani yamerudishwa pale. Kuna mwanamke hapa anayeweka mkono wake katika sanamu hii.
This bronze image over here,
Ni sanamu ya shaba inayong'aa, na watu wanaoweka mkono wao pale wanaamini kwamba watapokea mibaraka ya kipekee.
a Catholic
Huyu ni mtakatifu wa Wakatoliki aliyeuawa hapa kwa kuangikwa, wanasema hivyo. Na ukiweka mkono wako pale unapokea neema fulani. Kwa hivyo hapa unaweza pokea neema ama mibaraka kwa sababu ya binadamu. Na Wahusu waliweza kupinga mambo haya, yani kumuinua binadamu juu ya Kristo. Ishara za jua, ibada zile.
Here is a
Hapa kuna jengo la Kijesuit ikiwa na herufi IHS, Isis, Horus, Set, utatu wa Kimisri. Makanisa yanabadilishwa. Hapa kuna eneo la afya ambapo unaweza pata vyakula vizuri. Hapa ni Martin Luther. Na katika hatua hizi linaloitwa La Santa Scala, Martin Luther alisimama kutoka katika magoti yake na akasema,
shall live.
mwaminifu ataishi kwa imani.
See, this stairway,
Unajua kwamba hatua hizi wanasema kwamba ni hatua zile ambazo Kristo alitembea wakati alipohukumiwa kifo. Na usiku moja kimiujiza malaika walizichukua kutoka Yerusalemu na kuyaleta Rumi. Na hivyo ndivyo yalivyokuwa pale. Na wakajenga kanisa hili, na wanasema kwamba ikiwa utatembea kwa magoti yako utapokea mibaraka, siku 90 utasamehewa dhambi.
That means for 90,
Inamaanisha kwamba kwa siku 90 unaweza fanya jambo lolote unalotaka na unasamehewa kabla ya.
except that it's not biblical.
Lakini haiendi sawasawa na Biblia.
So
Kwa hivyo nilitazama jinsi ambavyo vijana hawa na hao watu wazee wanavyotembea kwa magoti yao hapa ili waweze kupata msamaha kwa sijui nini walichokuwa wamekifanya.
That's sad.
Jambo la huzuni. Na unachotakiwa kufanya ni kumtazama Yesu na kumwambia, nipo hapa Bwana, mimi mdhambi, nisamehe. Na Yesu atatazama chini na kukwambia, sikuhukumu, nenda na usitende dhambi tena.
What a wonderful way.
Ni njia nzuri ya kupata msamaha.
Kaiser Reich Martin Luther 1521. He has stood
Hapa alisimama mbele ya mfalme na ufalme na Martin Luther, na alisema, hapa nasimama na siwezi fanya chochote. Ni neno au sio neno kamwe. Martin Luther aligundua kwamba kazi zake sio kamilifu, lakini asingefanya kila kitu. Wafuasi wake wangefuata, lakini hawakufanya hivyo. Na pale alisimama, na hiyo ni historia. Kazi yake haikumalizika. Nini ilifanyika? Kwa sababu Martin Luther hakumaliza kazi yake, kanisa lingine likazuka na kusema kwamba Martin, kuna jambo ambalo hukuona, na wakaanza dini lingine na wakafuata kiongozi mwingine, labda alikuwa anaitwa Calvin, wakaitwa wa Calvin. Na mwingine akagundua jambo lingine akasema, we Calvin na Martin hamkugundua kwamba Biblia inafundisha jambo lingine. Na baadaye Wabaptist wanakuja na wana ujumbe mwingi kidogo, na Walutheri wanasema Martin hakuona jambo, na Wakalvin wanasema kwamba yeye hakuona hilo, kwa hivyo sisi hatutafuata.
So we're not going to follow that route.
Na baadaye Wycliffe anakuja anasema hapana, kuna jambo kubwa hapa ambayo tumegundua katika Biblia, njoo Waprotestanti tufuate hili. Wanasema hapana, wewe fanya peke yako, anza dini yako. Nini nafanyika? Tumekuwa na dini nyingi za Kikristo, nyingi mno, kila na mafundisho ambayo yapo katika Biblia, lakini kila mmoja anasema kwamba wao ni tofauti na tuna Biblia moja.
The same Bible, yes or no?
Je, hatuna kweli moja ikiwa tuna Biblia moja? Kwa nini basi dini nyingi?
Can't we?
Je, hatuwezi kugundua kweli na tuweze kuitenda? Baadaye kunafuata Philadelphia 18, 1798, 1844. Inamaanisha upendo wa kindugu. Attalus wa pili aliijenga kwa sababu alimpenda ndugu yake Eumenes, na kulikuwa na mlango kuelekea milimani, na kulikuwa na mlango uliofunguka, na ni wakati wa kupendeza. Ni kusema kwamba hapa ndipo Ujumbe kwenda dunia nzima ilipoanza, walienda India 1793, Morris akaenda China, Moffat akaenda Afrika, na kukaanza na vyama vya Biblia vya Marekani, na neno likaenda ulimwenguni.
The word went to the world.
Kwa malaika wa kanisa la Philadelphia andika hivi: huu ndio ujumbe kutoka kwake yeye aliye mtakatifu na wa kweli, ambaye anao ule ufunguo wa Daudi, na ambaye hufungua na hakuna mtu awezaye kufungua, na afunga na hakuna mtu awezaye kufungua. Kuna kitu kinafunguliwa na kuna kitu kinafungwa hapa. Kwa hivyo Mungu anafungua kazi ya ujumbe ulimwengu, na kuna kitu kinafunguliwa na kufungwa. Kulikuwa kuna milango katika vyumba vya patakatifu, na tunapoingia kwa wakati unaofuata utagundua kwamba hatupo katika sehemu takatifu, bali tuko pahala patakatifu mno. Kwa hivyo huduma ya Yesu imeweza kuhama kutoka katika mahala patakatifu na kuingia pahala patakatifu mno. Najua matendo yako, sasa nimefungua mbele yako mlango ambaye hakuna mtu aweza kuufunga. Najua huna nguvu sana, hata hivyo umezishika amri zangu, umelitii neno langu, wala haukulikana jina langu. Kikundi kidogo kinaamua kwamba kitamfuata Kristo katika mambo yote, katika kweli yote. Nini lifanyika kwa wakati huu? Sikiliza, nitawapeleka kwako watu wa kundi lake Shetani. Ni kusema kuna kanisa la Shetani ambao hujisema kuwa ni Wayahudi, kumbe wadanganyifu. Nitawapeleka kwako na kuwafanya wapige magoti mbele yako, wapate kujua kwamba kweli nakupenda wewe. Kwa hivyo ni kikundi ambacho kinapata kweli na kuna kitu kinarejeshwa. Kwa kuwa wewe umezingatia agizo langu la kuwa mvumilivu. Kwa hivyo hapa kuna kitu ambacho kinafanywa tofauti. Nami nitaweza kukutegemeza salama wakati ule wa dhiki. Kwa hivyo hawatakuwepo hadi mwisho. Ni kikundi kabla ya siku za mwisho inayojia ulimwengu mzima kuwajaribu wote wanaoishi duniani. Naja kwako upesi. Aliwaambia nini kanisa la awali? Nakuja hivi karibuni. Lakini sasa anawaambia naja upesi. Ni kusema kwamba wakati ni mfupi sana. Kwa hivyo tumeweza kuhama katika historia kutoka kwa wakati ambapo kuja kwake hakutajwi hadi kwa wakati ambapo kuja kwake ni haraka na sasa ni upesi mno. Ni kabla ya siku za mwisho. Lakini kikundi hiki hakitafika katika siku za mwisho. Kwa hivyo wataweza kulindwa kutoka kwa wakati wa majaribu. Linda basi ulicho nacho sasa, ili usije ukanyang'anywa na mtu yeyote taji yako ya ushindi. Ufunuo 3:9-11. Unapoenda pale Philadelphia utapata mabaki ya makanisa ya Kibizantine, ni ya zama za kati, na huyu mwanamke ana namna fulani ya kunifundisha. Alinifundisha jambo kubwa. Aliweza kumbusu mwanamke aliyekuwa anatengwa na aliyekuwa na huzuni nyingi kwa sababu ya kila mtu, na akaweza kunitazama kwa kunikaripia. Nakumbuka jinsi alivyonitazama, na ikanifundisha kwamba lazima niwachukue watu kama walio na faida kuliko kitu wanachokifanya. Lakini ni kisa kingine. Wale wanaoshinda nitawafanya wawe mnara katika hekalu la Mungu wangu, na hawatatoka humo kamwe, wataishi milele. Pia nitaandika juu yao jina la Mungu wangu, yani tabia ya Mungu, na jina la mji wa Mungu wangu, yani watu wangu, yani Yerusalemu mpya, mji ambao utashuka kutoka juu mbinguni. Tazama, sio mji wa takataka ulimwenguni hapa, unashuka kutoka mbinguni kwa Mungu wangu. Tena nitaandika juu yao jina langu jipya. Ufunuo 3:12 ni ahadi kubwa katika kanisa hili. Kwa hivyo Philadelphia ni wakati wa urejesho, wakati ambapo mafundisho ya Biblia yalivyochukuliwa yote na kuwekwa pamoja katika fundisho moja, kufuata kila kitu ndani ya Biblia. Biblia ikaweza kwenda katika ulimwengu wote.
Na shetani pale akitaka kukanganya mambo haya na watu wa Mungu waliowakilisha kweli na haki. Na baadaye kukaja kanisa la mwisho, Laodicea. Ikiwa tutafuata unabii wa Danieli ambapo siku 2300 zinafikia mwisho, yani tarehe hii 1844, tutakuwa na fundisho zima na tutaingia sasa hizi, itatuchanganya. Laodicea inamaanisha taifa la hukumu. Kwa hivyo inamaanisha la mwisho. Ni mfano ya Yom Kippur. Kristo yupo katika patakatifu mno, kwa sababu tumehama kutoka wakati yupo ndani ya mishumaa na mikate hadi katika sanduku la agano, siku ya hukumu, Yom Kippur. Jambo la kushangaza,
City, Antiochus.
mji huu ulijengwa na Antiochus aliyeipa jina la mke wake, alikuwa anaitwa Ladis. Kulikuwako na sehemu ya afya, kulikuwako na dawa ya macho maarufu mno iliyoitwa Collyrium. Labda alikuwa anakupa namna ya kutazama kiroho. Ilikuwa ni jengo tajiri na walikuwa matajiri. Iliweza kuharibiwa kwa tetemeko na ikaweza kujengwa kwa pesa zao wenyewe. Walikuwa na kila kitu wale watu. Haya ndiyo mabaki ya Laodicea. Kuna mengine yanayochimbwa bado. Kuna uwanja huu hapa. Na kulikuwa na mfumo huu wa maji. Hebu tazama mabomba haya. Ni mambo ya kustaajabisha. Waliweka mabomba haya, mabomba mazito haya katika mtandao huu na kuyapiga maji hadi katika mji huu. Na karibu na mji kulikuwako na visima vya maji moto, na waliyapeleka katika mji, na kwa sababu yalikuwa yanachukua muda mrefu, yalipofika Laodicea hayakuwa moto bali yalikuwa vuguvugu. Hivyo basi ungekunywa, ungekuwa na chefuchefu, na hivyo basi ungeyafanya kuwa moto, ungeyanywa kama chai, ungeyafanya kuwa baridi, ungekunywa. Jinsi siku hizi, jinsi ambavyo unakunywa maji, lakini jinsi alivyofika pale yalikuwa vuguvugu. Jambo la kushangaza katika akiolojia. Najua mambo yako yote, najua kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa kimoja wapo, baridi au moto, basi kwa kuwa hali yako ni vuguvugu, si baridi wala si moto, nitakutapika. Ufunuo 3:15-16. Hebu tazama. Onyo hili sio kwamba nitakuja nikaondoa mshumaa wako na kumpa mtu mwingine. Onyo ni kwamba nitakutapika. Jambo la kushangaza. Hili ni kanisa la mwisho ulimwenguni. Hakuna kuchukua mshumaa na kumpa mtu mwingine, bali ni kukutema. Kwa hivyo kanisa hili linafikia ufalme, lakini wale walio vuguvugu watatapikwa. Watatapikwa. Kanisa hili litatikiswa, na wale ambao hawatakwenda sawasawa watatupwa nje. Je, ni kanisa kamilifu? Hapana, ina matatizo yake. Tazama kwamba ni vuguvugu na hakuna pongezi lolote, ni onyo tu. Hamna pongezi lolote. Ni kanisa tu lisilokuwa na pongezi, halina chochote. Hapo karibu kuna Hierapolis ambapo kuna visima vya maji moto, lakini kuwa ni vuguvugu. Siku hizi kuna majengo ya afya pale na kuna chokaa nyingi pale na kuna visima hivi vya maji moto hapo eneo hili lote. Ni eneo zuri na wanatumia chakula kizuri pale, viwanja. Ngamia hili lilikuwa nashangaza pia. Wewe unajisema mimi ni tajiri, najitosheleza, sina haja ya kitu chochote. Kumbe hujui kwamba wewe ni mnyonge, unahitaji kuhurumiwa, maskini, kipofu, tena uko uchi. Kanisa hili lina tatizo. Huyu ni mtoto mdogo anakusanya gabera, ni wanayatumia katika afya kutoa uchungu. Kwa hivyo siku hizi Eneo hili linajulikana kwa mimea yake ya kiafya, na kuna ujumbe wa afya inalohusiana na Laodicea, kitu cha mwili, lakini wanasema kwamba ni tajiri. Je, Mungu ana haja na utajiri tu wa ulimwengu huu? Hapana. Ni kwa namna gani wapo tajiri? Wana ujuzi wa Biblia. Wana ujuzi wa Biblia. Unajua kwamba matengenezo haikumaliza kazi. Wana matengenezo ukaweza kugawanyika. Philadelphia ikaja na ikaweza kukusanya mambo haya, na neno likaweza kujulikana katika ukuu wake, na Laodicea ikaweza kurithi ujuzi huu. Na hapa wapo wana ujuzi mwingi, na wanaifanyia nini? Wanaikalia. Na wanafanya nini? Wanakuwa tajiri na wakawa na vitu vingi na hawataki chochote. Wanaanza kucheza kanisa. Kanisa lazima iwe mwangaza wa ulimwengu, lakini watu hawa wanacheza kanisa na hawajui kwamba wao ni maskini wa kuhurumiwa, na maskini ni maskini kiroho na ni vipofu, hawana uelewa na wako uchi, hawana Kristo. Unaona kwamba imani bila matendo imekufa, na matendo haikusaidii jambo lolote, kwa sababu unaokolewa kwa neema na neema peke yake. Ikiwa hautaweza kugawa kile ambacho uko nacho, basi una tatizo. Ikiwa basi we ni tajiri na kwamba unaamini kwamba una kweli, basi waambie wengine. Inaweza kufanya usifurahie. Na kuna watu ambao wanaamini kwamba wanayo ukweli na kweli itawaokoa. Wayahudi waliamini hivyo na walikuwa na kweli, lakini walimkataa Masihi na kumsulubisha. Kwa hivyo kujua kweli haikuokoi. Kumpata Kristo inakuokoa. Na ikiwa una Kristo, utatoka nje na hautahukumu wale ambao hawajui kweli. Utawapenda na utawasaidia kuja kwa Kristo, kwa sababu Yesu Kristo alikufa kwa ajili yako wakati ambapo tulikuwa wa dhambi. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Na hebu nikwambie jambo. Hakuna mtu, na hebu niwaambie kwa ukali, hakuna mtu anayeokolewa kwa kujua jambo vizuri ama fundisho vizuri. Ikiwa una ujuzi wa namna ya kuokolewa, je, itakuokoa? Hapana. Ikiwa utaikalia na unasema kwamba wewe ni tajiri, hiyo haitakuokoa. Kuishi na kumfanya Yesu Kristo kuwa kitovu na alfa na omega wa maisha yako, hiyo ni ujuzi wa kuokoa na matendo. Lakini kuikalia haitakuokoa. Ikiwa basi wewe ni tajiri na una mambo mengi na unaanza kubishana kuhusu jambo hili, kuhusu hili, unasema kwamba mimi nina ujuzi mzuri wa jambo hili, kwa hivyo niko sawa na wewe umepotea. Kanisa hili ina ujuzi mwingi na kwamba ina wakati wa kubishana, kuzunguka kama mbwa anayetaka kuuma mkia wake, akizunguka bila kwenda popote. Kanisa hii ni ya kuhurumiwa. Kwa hivyo unapotafuta kanisa la siku za mwisho ambayo ni kamilifu, hautaipata. Lazima utafute ile ambayo ni ya kuhurumiwa, na hivyo basi utaipata. Na kushaurieni ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri kweli. Tena afadhali ununue pia vazi jeupe uvae na kufunika aibu yako. Je, utakuwaje tajiri? Na je, utapataje haki ya Kristo? Na je, utafunikaje aibu ya uchi wako? Na je, utapataje ujuzi wa kiroho ili uweze kuona?
As many as I love,
Wale ninaowapenda nao wakaripia.
Tubu basi. Ikiwa basi unataka kufanya kilicho kizuri, Mungu atakuleta katika moto wa mateso. Nina ujumbe mbaya kwako. Yeyote anayepata kweli hii ni moto. Na lazima uwe mwangalifu na ule Gabriel. Na hapa kuna kubisha mlangoni, na hapa kuna uwanja mzuri ambao uko tayari kwa mavuno. Nilipiga picha hii nilipokuwa nimeinama. Sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Wale wanaoshinda nitawaketisha pamoja nami juu ya kiti changu cha enzi, kama vile mimi mwenyewe nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu juu ya kiti chake cha enzi. Ufunuo 3:20-21. Mwisho, ningependa kuambia kwamba kuna watu katika ulimwengu huu walio na ujuzi wa kweli, lakini hawajulikani kwa kuisambaza. Wanajulikana kwa kuikalia na kubishana kwa mambo haya na yale, na katika ukamilifu na kutokuwa wakamilifu katika mambo hayo. Hilo sio jambo. Yesu ndiyo jambo. Kweli ni nzuri, lakini ikiwa tutaishi kweli hiyo. Na nawaombeni kwamba wote tuweze kujua na kupata ujuzi wa kweli na tuende zaidi, ili tusije tu tukawa vyombo vya kulia tu, tumpate Yesu na tuweze kuishi maisha ya Kristo. Na katika hotuba zijazo tutagundua kwamba jinsi kweli ilivyotupwa chini katika ulimwengu huu, na matatizo gani ambayo tuko ndani, na nani anayeongoza na jinsi ambayo anayefanya. Mungu awabariki na kuwatunza, na uje tena katika hotuba zijazo jinsi ambavyo tutafunua vita hivi vya kweli na uongo. Mungu awabariki. Asante kwa kuja.